Siku 100 za Thomas Tuchel ndani ya Chelsea
Bwana,
zinatathminiwa vipi baada ya mchezo wa jana?
zinatathminiwa kama ni mafanikio matupu, yani ule msisitizo wa Kiswahili ni mafanikio kwa sababu Januari 26 ndio siku ambayo alitajwa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Chelsea akichukua nafasi ya kocha Frank Lampard.
Matupu. Ala.
Na ukijaribu kutazama ni kipindi ambacho watu wote tulikuwa tunatazama ni kwa namna gani ambavyo kocha Thomas Tuchel anaweza kafanya transformation ndani ya kikosi cha Chelsea na kuifanya timu iende kule ambako tulimsikia mmiliki Roman Abramovich akisema kwamba namna ambavyo Frank Lampard alikuwa akiongoza kikosi cha Chelsea, bodi naye kama mmiliki walikuwa hawaoni kama kuna mwenendo wowote mzuri wa timu au kuna development ambayo wanaweza wakaipata ndani ya msimu huu, hususan ukizingatia Chelsea walikuwa wametumia zaidi ya euro milioni 250 kwa ajili ya kukiboresha kikosi chao. Sasa hizi siku 100 kwa nini zinatajwa ni siku za mafanikio? Kwa sababu jana usiku tumeshuhudia Chelsea wakienda kwenye fainali ya Champions League, klabu bingwa barani Ulaya, kwenye eneo ambalo wengi hatukulitegemea kwa sababu wakati Tuchel anaingia ndani ya Chelsea, Chelsea walikuwa wameshamaliza kwenye hatua ya makundi na walimaliza kama vinara wa lile kundi, wakawa mpango kucheza dhidi ya Atletico Madrid. Lakini kutoka pale Thomas Tuchel amekiongoza kikosi cha Chelsea mpaka kufika kwenye hatua ya fainali, akiwatoa Atletico Madrid, akiwatoa FC Porto na jana akawatoa Real Madrid, anaenda kwenye fainali. Ukirudi upande wa pili, Thomas Tuchel alitoa Chelsea nafasi ya 9, kawasogeza mpaka saizi wapo nafasi ya 4. Sawa? Na wanaonekana kabisa kwamba kati yao na West Ham na Liverpool na Spurs ambao wanakuja kunyuma, Chelsea ndiye ambaye anaonekana kuwa ipo kwenye favor ya kumaliza kwenye top 4 kwa kile ambacho tunakiona mpaka hivi sasa.
Hivi sasa
At the same time, Chelsea inawezekana ikamaliza msimu ikatajwa kama miongoni mwa timu bora barani Ulaya msimu huu, kwa sababu pia wapo kwenye position ya kuchukua ubingwa wa kombe la FA pale nchini England, kwa sababu wanacheza fainali dhidi ya Leicester City.
ya Leicester City.
Kwa hiyo tunavyozungumza ni Chelsea ambayo ilikuwa inaonekana haina matumaini ya kumaliza kwenye top 4 chini ya mikono ya Frank Lampard mpaka mwezi Januari.
Oh yeah.
Chelsea ambayo ilikuwa inaonekana haina mwelekeo wowote wa kushinda hata kikombe kimoja msimu huu. Lakini tunavyozungumza hii leo, ikiwa tukiicount na siku ya leo Mei 6, inakuwa ni siku ya 101 kocha Thomas Tuchel akiwa ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini tunazungumza Chelsea ipo kwenye nafasi huenda ikachukua mataji mawili kwa maana Champions League na FA Cup kwa sababu wapo kwenye fainali, lakini Chelsea ambayo pia inaweza kamaliza kwenye top 4. Ndio maana nikasema mpaka tunavyozungumza hii leo ni siku 100 ambazo zinaonekana kuwa ni za mafanikio, kwa maana kwamba namna ambavyo walianza mpaka hapa walipofika.
Oh yeah. Oh yeah.